Hali ya kawaida imeonekana kurejea jijini Nairobi ambapo wafanyabiashara kadhaa walifungua maduka yao baada ya kufunga biashara kwa siku kadhaa ili kusherehekea Krismasi. Waliozungumza na KTN News wamesimulia kuwa hali ngumu ya uchumi iliwalazimu kukatiza sherehe ili angalau kutengeneza senti za kujikimu. Gloria Milimo na taarifa zaidi.
Huku sikukuu ya Krismasi ikiendelea kuadhimishwa nchini, jijini Nairobi, hali ya kawaida inaonekana kurejea. Katikati ya jiji, wafanyabiashara walifungua maduka yao kwa matumai kwamba angalau wateja watafika kununua bidhaa zao. Wanasema wamekatiza sherehe zao za Krismasi kutokana na hali ngumu ya maisha inayolikumba taifa kwa sasa.
Tumefungua kazi kwa leo kwa sababu uchumi si mzuri. Next week tunanunua vitabu za watoto, kurudisha watoto school fees. So uchumi si mzuri, lazima tungefungua kazi.
Leo tumefungua cause watu wako tao, watu wako wengi wengi, na wale wanaingia kwa duka ni watu wananuanga potential customers. Chule kama day watu wako wengi, mtu anaingia kwa shop au ni maPE. But saizi wawili wanaingia, watatu wananunua simu.
Kadhalika, kufungua biashara zao wakati huu, kama anavyoelezea mfanyabiashara huyo, kunanuia kusaidia kukabiliana na mahitaji ya mwaka mpya ambao unanukia. Hali ilikuwa sawia katika soko kuu ya Gikomba, mamia ya wafanyabiashara wakionekana kuwahi mapema ili kuchuma, japo kwa wakazi wengi waliosafiri mashambani bado wangali huko kuendeleza sherehe za Krismasi. Walilalama kwamba biashara sio nzuri ikilinganishwa na mwaka jana,
Saa hii hata customer waingii soko, wakiingia ni kanguo moja, jioni uko na dhao. Hiyo dhao ndio inategemea mfanyikazi unalipa, sasa unabaki hata bila kitu.
huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya mwaka mpya kuanza. Wakenya wanatumai kwamba hali ya uchumi itaimarika ili wasiendelee kustahimili nyakati ngumu zinazoendelea kushuhudiwa kwa sasa. Gloria Milimo, KTN News.
Jamii mbalimbali zinazoishi kaunti ya Kwale zimepata